Hassan Wario amehukumiwa miaka 6 gerezani au alipe faini ya shilingi milioni 3.6 kwa kosa la utumizi mbaya wa fedha za umma wakati wa michezo Olimpiki ya mwaka 2016 jijini Rio de Janeiro nchini Brazil. Wario amekuwa afisa wa kwanza wa ngazi za juu serikalini kupatikana na hatia na kuhukumiwa. Hata hivyo ni pigo kubwa kwa aliyekuwa naibu mweka hazina kwa kamati ya kitaifa ya Olimpiki Stephen arap Soi aliyetozwa faini ya shilingi milioni 103 au ahukumiwe kifungo cha miaka 10 gerezani.
Aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario amekuwa mshukiwa wa kwanza aliye waziri kupatikana na hatia na mahakama na kuhukumiwa tangu kupitishwa kwa katiba ya mwaka 2010. Wario atatumikia kifungo cha miaka 6 gerezani ikiwa hataweza kulipa faini ya shilingi milioni 3.6 kulingana na hukumu iliyotolewa na hakimu mkuu Elizabeth Juma. Mahakama ilibaini kwamba Wario pamoja na aliyekuwa mweka hazina wa kamati ya taifa ya Olimpiki Stephen arap Soi walihusika kwenye matumizi mabaya ya pesa zilizotolewa na kamati ya Olimpiki NOC kushughulikia mahitaji ya wanariadha wa Kenya kwenye mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2016 iliyoandaliwa jijini Rio de Janeiro nchini Brazil. Mshukiwa mwenza Stephen Soi aliyeongoza kikosi cha Kenya kwenye mashindano hayo alihukumiwa miaka 10 gerezani au alipe faini ya shilingi milioni 105 kwa matumizi mabaya ya fedha za umma. Tofauti ya kiwango cha faini iliyotozwa wawili hao ilitegemea kiasi cha fedha zilizotumiwa visivyo. Kulingana na mahakama, shilingi milioni 88.6 zilizotengewa tiketi za ndege na vifaa vya kimichezo kwa timu ya taifa ziliporwa na baadhi ya maafisa wa wizara. Aidha, ilibainika kwamba aliyekuwa waziri alitumia ofisi yake vibaya kwa kuwaongeza watu tatu zaidi kwenye kikosi cha Kenya ambao hawakupaswa kusafiri Brazil. Wote hao walilipwa marupurupu. Wawili hao wana hadi siku 14 kukata rufaa. Bentroy Njue, Darubini.